Naam, Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Kristo Yesu. Wakati huu ni mwingine tena, nataka niseme kitu ambacho kitakushangaza pengine. Nasema kwamba huyu ndiye adui yako mkubwa kumzidi hata shetani. Yaani shetani mimi namuweka namba 2, lakini huyu nayetaka kuambia sasa ni adui yako mkubwa. Ni kweli au ni uongo? Nifuatilie vizuri, tuende kuangalia. Kitabu kile cha Warumi sura ile ya 8 na ule mstari wa 8 kinasema, wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Na mwili ni nini? Mwili ni kitu gani? Mi naweza nikasema kwamba mwili ni sawa na jengo ambalo ndani yake kuna watu. Kama ilivyo kwamba mtu akibomoa nyumba ya mtu huwa haitafuti nyumba, anamtafuta mtu akae ndani ya ile nyumba. Shetani anapohitaji roho yako huwa anapiga mwili ili kwamba apate roho yako. Ndiyo maana hata wakati ule shetani alidhania kwamba Yesu ni kama mwanadamu tu. Alipoona kwamba ana njaa, mwili una njaa, akahitaji kumjaribu. Lakini pia si hivyo tu, tunaona watumishi wengi wamezongwa zongwa na kusumbuka katika miili yao, lakini lengo adui anatamani apige mwili ili kwamba aiweze kuigusa roho yako. Na ndiyo maana wakati ule kitabu kile cha Ayubu tunaona kwamba jinsi gani ambavyo shetani alimwambia Mungu, huyu mtu ukimgusa mwili kwa mwili, mfupa kwa mfupa, nyama kwa nyama, mbona atakukufuru, atakuacha. Alijua kabisa kwamba akigusa mwili tayari mwanadamu anasarenda. Kwa hiyo ndio maana nimeweka hii kwamba mwili ni adui mkubwa kumzidi hata shetani. Kwa maana hata shetani mwenyewe hutegemea mwili ili kwamba akontrol mwili wako ili akunase. Ndio maana kuna watu wengi kabisa wanabanwa na miili yao, tamaa za kila wakati, wanajikuta tu ni wazinzi, lakini wanashindwa kukontrol mwili. Nataka nikwambie kitu, kama utaweza kukontrol mwili vizuri, kama utaweza kudhibiti mwili, ndugu yangu, shetani hakuwezi. Kama utakuwa na uwezo tu wa kukontrol mwili, shetani hakuwezi, kwa sababu huutumia mwili ili akupate wewe, huutumia mwili ili akupige wewe. Ndiyo maana unaweza ukawa unamtafuta Mungu kwa bidii, unamtafuta Mungu kweli, unamtafuta Mungu na pambana, lakini sasa kinachofanyika sasa, adui anainua vikwazo kwenye mwili, anainua magonjwa kwako, unaugua, unauguzwa, ili lengo tu uanze kushughulikia mwili, umwache Mungu. Tazama jinsi watu walivyo sasa, wameshindwa kumtafuta Mungu, wanatafuta vitu vya mwilini. Angalia jinsi watu wanavokesha, wanavyoshinda, wanavokesha kutafuta fedha, lengo lao ili kwamba waweze kuangalia jinsi gani mwili unavyoishi vizuri. Angalia watu wanavyoburudisha mwili na si roho tena, kwa sababu mwili na roho ni vitu viwili tofauti. Mwili hutamani chakula cha duniani, lakini roho hutamani chakula cha mbinguni. Ndiyo maana asilimia nyingi naweza nikasema kwamba watu wengi wamekufa katika roho zao, lakini wako hai miili yao, kwa sababu miili yao wakati wote inakula, wakati wote inaburudishwa, lakini roho zao zina njaa na ukame, zilishakufa kabisa. Mtumishi wa Bwana, kama utakuwa na uwezo wa kuweza kumanage mwili, kuweza kucontrol mwili, utaishi maisha mazuri matakatifu ya kumwona Mungu. Ndio maana Yesu anasema kwamba ombeni msije mkaingia majaribuni, maana roho iradhi lakini mwili dhaifu. Kwa maana ni kwamba shetani sana hutazama mwili ili kwamba kujaribu ushindwe kuendelea. Kama mtumishi wa Bwana unayenisikiliza sasa, nahitaji nikwambie kitu kimoja kwamba chunga sana, tazama sana huo mwili wako. Wako wengi sana katika dunia ya sasa wanaotumia mwili kujipatia kipato. Wako machangudoa, niseme tu, watu ambao wanajiuza, hao watu wanaotumia mwili ili kwamba wapate kipato, lakini mwili wanaotumia kama biashara, lakini tazama roho zao zilishakufa muda. Lakini pia kuna watu wengi ambao wanatumia mwili kupata maslahi yao, wanashindwa kumtafuta Mungu kila wakati, every day, hukimbia huku na kule kwa namna ya kufaidisha mwili na sio roho tena. Sikiliza, ukihitaji ufaidishe mwili, jua hauko uko na Mungu.
Ukuhitaji ufaidishe mwili au mwili ufurahi, tayari kuna vitu utakosana na Mungu. Kwa maana Biblia inaniambia kwamba ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango umesonga na ni mwembamba sana, na mlango huo ni mwembamba mno, ni mdogo mno ambao unaingia katika uzima wa milele. Ni maana ya kwamba huo mlango tunaofananisha kama mlango mwembamba ambao umesonga, ambao wapitiao katika mlango huo lazima wapitie mateso. Hivi kweli mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, ni kweli unapitia mateso katika mwili wako, au ni amani, burudani kwenye mwili wako? Sikiliza, watumishi wa Mungu waliotangulia mitume walipigwa, wengine walikufa wakatupiwa mawe, wengine wakakaangwa kwenye mafuta, wengine walikimbia huku na kule. Kina Elia tunakumbuka, tazama kina Elisha walikimbia. Wewe ni nani mtumishi wa Bwana unaishi katika dunia hii kwa amani? Hakika ukiishi maisha haya ya duniani kwa amani na furaha, ujue kuna vitu katika ulimwengu wa roho vinaharibika. Watakatifu, Biblia inasema kwamba Wakristo au watakatifu shida zao ni nyingi, lakini Bwana humponya nazo zote. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote, katika Zaburi. Sikiliza nikwambie mtumishi wa Bwana, wewe unayenisikiliza, ili kwamba umpendeze Bwana, ili kwamba uishi maisha matakatifu, angalia kiwango cha mateso unayoyapitia. Sina maana kwamba watakatifu tu ndio wanaoteseka, hapana, lakini kwa asilimia kubwa imeandikwa kwamba katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume ile sura ya 14 na 22 anasema imetupasa kuingia ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Lakini Biblia inaniambia kwamba msiogope, kwamba hii njia tunayoipitia ni kawaida. Anasema kwamba majaribu mnayoyapata ni kawaida yenu, lakini pamoja na jaribu mnayoyapata, Mungu hu mwaminifu, anafanya mlango pia. Kwa hiyo usipende kuishi maisha ya nomo sana, maisha ambayo ni ya furaha katika dunia hii. Ili mtumishi wa Mungu uonekane mtumishi wa Mungu, kuna vipindi utapitia, na hivyo vipindi ndivyo vinakutambulisha kwamba wewe ni wa Mungu, na hivyo vipindi ndivyo vinakutambulisha kwamba wewe sio wa Mungu. Hakika nikwambie, kwa mtumishi wa Mungu mtakatifu yoyote anayenisikiliza hapa, ili kwamba uishi maisha mazingira ya kumpendeza Mungu, lazima kuna mazingira utapita ambayo yanaonekana kwamba ni magumu kwako. Kuna vitu lazima shetani atakupiga, kwa sababu imeandikwa mwili mapenzi ya mwili ni machafu. Mwili hauhitaji kabisa utende jambo jema. Ili kwamba mimi ninachokisema ni kwamba hebu jaribu utafakari kitu kimoja, ili mwili ujue ni adui yako namba moja. Ni kwamba unaweza ukahitaji kwenda kwenye maombi ya mfungo, lakini adui akakataa kabisa, akakataa katu katu. Ukatamani kabisa ufanye kitu cha kimungu, lakini mwili ukagoma. Ukatamani kufanya kitu ambacho kitaweza kuleta manufaa na baraka kwa Mungu, lakini mwili unakataa. Hakika mwili ni adui mkubwa, na bila mwili adui asingetuweza. Bila mwili tungekuwa nje ya mwili, yani roho zetu zingekuwa nje ya mwili, adui asingetuweza, kwa sababu roho adui hawezi kuigusa. Lakini sikiza kinachofanyika sasa. Adui shetani hutafuta mwili na kuupiga ili kwamba aweze kukuangusha wewe mwanadamu. Na ndio maana ukitafuta rekodi za watu walioanguka, wameangushwa na mwili, wameangushwa na miili yao, wengine wazinzi, wengine wameiba, wengine wamefanya mambo ya kila aina, wakaanguka chini tuli. Mtumishi wa Bwana unanisikiliza, ujumbe wangu ni kwamba huwezi kutimiza mapenzi ya mwili hata siku moja, maana tamaa ya mwili ni uadui, ni kufanya chuki na watu, ni kufanya vitu visivyokuwa na maana ili kwamba uweze kufurahisha mwili. Kuna vitu utaviharibu katika ulimwengu wa Bwana. Katika nyumba ya Jehova kuna vitu ambavyo hautavikidhi, kwa sababu mwili utatamani wanawake, mwili utatamani wanaume, na ukitaka kuutendea mwili kuna vitu utaharibu mbele za Bwana. Watumishi wa Bwana mnayenisikie kutoka pande zote, ninakualika katika chaneli hii uweze kusubscribe, kwa sababu ni chaneli ambayo itakuwa inatufundisha vitu mbalimbali. Mungu atusaidie na tutetee. Naitwa Samuel Yilakoze, 076 71 70 71. Mungu akubariki na akutunze. Amen.